Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mpira wa miguu ndani ya dakika 90, na leo tuna mengi. Tuna TPL kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tuna taarifa kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu kile ambacho kimetokea hapa nchini siku ya Jumamosi, taarifa pamoja na uchambuzi wa mechi hiyo tutakuletea hapa. Mbali na hiyo, tutakwenda pia kuangalia ligi daraja la kwanza FDL, raundi ya 18 imefanyika, mechi zimepigwa, Dar City ikiwashangaza watu baada ya kuitandika Namungo, na matukio mengi ambayo yamejitokeza kwenye mechi mbalimbali za ligi daraja la kwanza. Utakuwa nami Ahmed Ally nikiwa na wachambuzi wangu Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Bana wakuu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo safi.
Mambo yanaenda eh?
Safi.
Bana, karibu sana ndani ya dakika 90, na kubwa kabisa ambalo limetikisa leo Tanzania pamoja na Afrika kwa jumla ni kubadilishwa kwa waamuzi wa mechi kati ya TP Mazembe dhidi ya Simba. Awali mechi hii walipangwa waamuzi. Mwamuzi wa kati alikuwa ni Bamlak Tesema kutoka Ethiopia akisaidiwa na Temsin Samuel kutoka Ethiopia pamoja na Gilbert Kipkoech Churait kutoka Kenya pamoja na Peter Waweru kutoka Kenya. Lakini taarifa ambayo imetoka leo asubuhi, taarifa ambayo imeanza kusambaa leo asubuhi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na taarifa rasmi kutoka CAF ikaeleza kwamba waamuzi hao wamebadilishwa na badala yake mechi hiyo amepewa Jan Sikazwe kutoka Zambia, lakini pia akisaidiwa na Behe kutoka Eritrea pamoja na Romeo Kasengele pia kutoka Zambia na Odrick Nkole kutoka Zambia. Hii imezua taharuki kubwa hasa kwa mashabiki na viongozi wa Simba wakijiuliza kwa nini mwamuzi abadilishwe ikiwa imesalia takriban siku 5 tu kuelekea mechi ya majaribio. Na hoja kubwa ya Simba Sports Club wakisema kwamba kwa nini mechi apewe mwamuzi ambaye anatoka Zambia, na kimsingi mechi ya marudiano kumradhi, na kimsingi Zambia na Lubumbashi ni karibu sana, kwa hiyo wanakosa ile dhana ya fair play. Na kwa mantiki hiyo Simba Sports wameandika barua TFF kuomba CAF waangalie upya uamuzi wao huo. Charles Abel, kabla ya kuangalia maamuzi ya Simba lakini je, ulipoona maamuzi ya CAF kumbadilisha mwamuzi Tesema na kumpa mechi Sikazwe, nini uliwaza, nini ulifikiria kwenye akili yako kuelekea mechi hii ya marudiano?
Ya unajua swala la mwamuzi kubadilishwa, mwamuzi wa mchezo si jambo geni. Yaani hili swala lazima tulifahamu kwamba swala la mwamuzi wa mchezo kubadilishwa sio jambo geni, lakini sababu za kubadilishwa kwake ndio zinaweza zikazua utata au sintofahamu kwa watu. Ukiangalia mchezo mbaki siku 5 kama ulivyosema, na wanasema katika sababu ambazo CAF wamezitoa ni kwa, wanasema kwa sababu za kiufundi, technical reason, lakini ambazo hazijaainishwa. Sasa hofu kubwa inakuja, Jan Sikazwe ametoka kwenye kifungo. Unajua huyu alitoka kwenye kifungo, alikuwa alisimamishwa baada ya mwendelezo wa matukio, malalamiko ya Primeiro de Fest de Agosto ya Angola katika mchezo wao nusu finali ya pili walicheza na Esperance Tunisia. Moja ya maamuzi ambayo kiukweli mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira na anafahamu sheria 17 kiukweli yalikuwa ni maamuzi yalionekana wazi kabisa yaliinyonga First Primeiro de Agosto ya Angola. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye kwanza bado tunaweza kusema ile kama ningekuwa ni mchezaji tunasema anakosa match fitness kwa sababu hajachezesha mpira kwa muda mrefu. Na pia ukiangalia rekodi yake, kitu ambacho kilipelekea nanili labda kimeleta hofu, lakini sababu hizi za kiufundi ambazo CAF wamezitoa ndizo ambazo zinaleta shaka kwamba unamuondoa mwamuzi katika mchezo wa Simba na TP Mazembe unampeleka katika mchezo wa Wydad Casablanca na Horoya kwa sababu unazozile za kiufundi. Kwa hiyo mimi nadhani CAF wangesimama katika weledi, kama wanambadilisha wangetaja sababu, ni sababu gani hizo za kiufundi ambazo, kwa sababu tunavyoamini sababu za kiufundi kwa mwamuzi aidha ameshindwa kufikia vigezo vya ufiti wa mwili, umeona, au labda alikuwa na mapungufu fulani. Hizo ndo sababu za kiufundi kwa waamuzi. Vinginevyo labda ingekuwa ni sababu za kiutawala labda na zingine, lakini kama sababu za kiufundi alafu unashindwa kuziweka wazi ndio inavyozua utata. Hoja ya kusema Zambia na Lubumbashi ni karibu, nadhani sidhani, yani sioni kama ina mashiko, lakini nadhani Simba wangesimamia kwenye hizi sababu wangepewa ili tujue kwa nini mwamuzi kama huyu anaondolewa, ambaye unajua mwamuzi kwanza, labda nitoe sifa tu ya mwamuzi ambaye alikuwa amepangwa kuchezesha mchezo. Unajua pengine Simba alikuwa na imani naye kubwa kwa sababu Bamlak Tessema ni mwamuzi ambaye amekuwa, unaweza kusema ni mwamuzi ambaye anakwenda kuwa bora wa Afrika kwa sasa, kwa sababu alichezesha mchezo wa fainali ya pili Esperance na Al Ahly pale Tunisia, Stade de Rades, kila mtu alimsifu.
Ndio.
Lakini pia juzi kati amechezesha mchezo mgumu zaidi wa Raja Casablanca na Esperance tena wa kombe la Super Cup Afrika kule Qatar. Kwa hiyo ni mwamuzi mzuri na ni mwamuzi ambaye anasifika kwa kutenda haki, yani kwa swala la kutafsiri sheria ni mwamuzi mzuri. Kwa hiyo kubadilishwa kwake ghafla hivi alafu kunatolewa tu sababu ya juu juu kwamba ni sababu za kiufundi, kiukweli inatia shaka, ingawa swala la mwamuzi kubadilishwa kabla ya mchezo ni jambo la kawaida, lakini lazima kuwa na sababu zinazoeleweka.
Sababu walioitoa Simba Tobi ya kusema kwamba mwamuzi huyu anapewaje mechi ya Simba na TP Mazembe wakati anatoka Zambia, na kimsingi Zambia na Kongo ni karibu sana, ni hoja yenye mashiko ama walipaswa kuwa na sababu nyingine nzito zaidi ya kuwasilisha CAF?
Binafsi kwangu mimi na mashiko. Kwanza kuna ukaribu wa lugha kuweza kuelewana na pia ni ujirani. Kana kwamba mchezo labda timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya tuseme ya Angola, mwamuzi atoke Kenya au Uganda. Mchezo huo wa kuamua labda Tanzania na Angola, mchezo huu labda wa kuamua bingwa, uamue mtu anaenda kuchukua kitu fulani au anapata nafasi fulani, afu mwamuzi atoke Kenya Uganda. Lazima kutakuwa na doubt kutokana na ukaribu wao na hata sometimes kuelewana kwa lugha baina ya waamuzi na timu pinzani ambayo inacheza against timu pinzani sio kitu kizuri. Hiyo kidogo kwangu ina mashiko, lakini kitu ambacho mimi nilikiona Simba ambacho nataka kuzungumzia Chazi, kuna baadhi yamevigusia. Mwamuzi ni mmoja wa waamuzi ambaye amecheza mechi nyingi. Nimeona katika mechi kubwa nyingi za msimu huu, especially kwenye klabu bingwa amechezesha nyingi ngumu, ikiwemo ya Raja Casablanca Chazi ameitaja na nyingine nyingi ambazo nimeziona. Lakini pia ni mmoja wa mwamuzi ambaye kadri anavyochezesha ukiangalia pale, ukijaribu kumfuatilia stori zake ambazo kwa anaandikwa, ni mmoja wa waamuzi ambao kila siku anavyochezesha anazidi kuimprove, kiwango chake kinazidi kuwa bora. Kwa hiyo labda Simba waliingiwa na imani na ule mwamuzi ambaye alibadilishwa kwamba huyu mwamuzi kwa sifa zake hizi alizokuwa nazo atasimamia uweledi na haki katika mchezo wetu. Sasa ghafla anakuja kubadilishwa, alafu anakuja kupanga mwamuzi ambaye anatoka Zambia, tena Ndola, mji wa Ndola. Mama mwamuzi aliyopangwa sasa hivi anatoka Ndola. Ndola to Lubumbashi almost ni masaa mawili, anaweza akachukua hata gari yake akatoka tu pale Ndola akaingia akaenda Lubumbashi akachezesha mechi akarudi. Kwa hiyo so far naungana na Simba, walau sio asilimia nyingi, baadhi ya asilimia naweza akasema hata asilimia 30 hiyo nao ina mashiko.
Inawezekana TP Mazembe wana mkono kwenye kuondoshwa kwa Bamlak Tessema.
Hawa unaweza ukasema hivyo kwa sababu TP ni wakubwa kuliko hata Simba. Lakini tukiangalia katika sakata hili lote, mpira Afrika tuongee tu kweli unanuka rushwa. Kwa hiyo unakuta Simba wanapoona taarifa kama hii, anatoa mwamuzi ambaye taarifa alikuwa nayo ataisha mwamuzi huyu, alafu anakuja kuleta labda John Sikazwe, lazima inatengeneza kidogo ukakasi. Kwa sababu mimi nakumbuka hata katika hatua ya kufuzu kombe la dunia, mechi ambayo ilichezwa lakini baadaye ikaja kurudiwa baada ya kuonekana mwamuzi alibolonga, ilikuwa ni mechi ya Senegali dhidi ya South Africa. Ilicheza na matokeo wakaonekana South Africa ndio wanaostahili kwenda kwenye kombe la dunia. Lakini mchezo ulivyoenda kutazamwa hakuonekana mwamuzi kama alifanya haki kwa upande wa Senegal. Kwa mchezo ukarudiwa, Senegal wakapata nafasi wakaenda. Kwangu mimi Sikazwe namuona kama miongoni mwa waamuzi bora kabisa wa Afrika, yeye labda na Papali Gassama. Lakini shida iliyoko ni kunuka rushwa kwa mpira wa Afrika. Ndio maana unaweza kuona taarifa za namna hii kama alivyosema Charles kwamba kubadilishwa kwa mwamuzi ni jambo la kawaida ambalo tunaona hata Ulaya wapi, lakini sababu zenyewe hazijaainishwa.
Na Ahmed, unajua kuna swala, kuna mwandishi mmoja wa Kenya wa habari za michezo amejaribu kuhusianisha tukio la kubadilishwa kwa mwamuzi na uwepo wa mtu anaitwa Constant Omari ambaye ni rais wa shirikisho la mpira Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye pia ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF.
Ndio.
Huyu Constant Omari wiki chache zilizopita ni mtu ambaye alikuwa sosi wa habari au labda chanzo cha habari kwa waandishi wa Kongo kwamba akiapa kwamba Simba wataondolewa mashindanoni Kwa sababu ya tuhuma ambazo AS Vita walizianzisha kwamba AS Vita walitoa tuhuma kwa ajili ya Simba. Huyu Constant Omari akiwa kama makamu wa rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF na pia kama ni rais wa DRC alitajwa akiapa, yani vyombo vya habari vya Kongo vilimnukuu Jean Sikazwe, ya
Ndio. Huyo ndo Jean Sikazwe mwenyewe kutoka Zambia.
vyombo vya habari vya Kongo vilimnukuu akiapa, akiwaambia, akiwaaminisha kwamba Simba ataondolewa mashindanoni na AS Vita atapita. Yani kwamba malalamiko ya AS Vita ni sahihi hivi. Sasa ni vitu ambavyo vinaleta ukakasi, na ukizingatia kwamba Constant Omari anatajwa kuwa ni kiongozi pia wa TP Mazembe.
Lakini Charles, tunatoa wapi mashaka na Jean Sikazwe? Hapo ni kwenye kombe la dunia, ni mwamuzi mkubwa, ameamua mpaka mechi za kombe la dunia tena mwaka uliopita tu 2018. Kwa nini tumjengee mashaka? Kwa nini tuwe na mashaka naye kwamba huenda asitende haki kwenye mechi ya TP Mazembe na Simba?
Ondoa tu kuchezesha mechi kubwa. Huyu kachezesha kombe la mabara finali. Kachezesha tena klabu bingwa dunia kama sikosei.
Ndio. Na
Yani yeah.
Hapo anamtia kadi Sergio Ramos.
Hiyo ni Madrid na wale Al Sadd wale ambao alitoka ile kiungo wa Al Nassr.
Yeah. Al Nassr. Yani Ahmed, swala sio Sikazwe ana ubora gani au hana ubora gani.
Ndio.
Tunasema timing. Yani muda ambao tukio hili la kubadilishwa limetokea, yani ni kitu ambacho kinaleta ukakasi pasipo kutolewa sababu zinazoeleweka. Yeah. Kwa hiyo kama ungetoa sababu, hakuna anayepinga ubora wa Sikazwe, lakini pamoja na ubora wake alivurunda mechi ya Esperance na Primeiro de Agosto.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo ina maana naye ni binadamu kama binadamu mwingine. Hakuna binadamu ambaye haipendi pesa kama yani mimi naamini hivyo.
lakini mimi
Sawa, ngoja. Kimsingi ni kwamba yote kwa yote yameshatokea na siwaoni CAF wakibadilisha tena maamuzi. Sioni hilo likifanyika, hata Simba walalamike kwa machozi ya damu. Maanake ni kwamba Jean Sikazwe anakwenda kuamua mechi hii akisaidiwa na Behe kutoka Eritrea, Romeo Kasengele kutoka Zambia na Odrick Nkole kutoka Zambia. Nini Simba sasa wanapaswa kufanya? Tayari mwamuzi ni Jean Sikazwe.
kwanza viongozi, wachezaji, mwalimu mwenyewe, ili swala ambalo mwamuzi kubadilishwa katikati siku tano au tuseme siku chache kabla ya kwenda kucheza ule mchezo, waachane nalo kwa sababu limeshatokea na lisiingie sasa katika mili yao na katika vichwa vyao, kana kwamba kuna mtu alikuwa anamwamini anaenda kuamua ule mchezo ametolewa. Ikaja kuingia mantiki kwamba huyu ambaye anachezesha mchezo ana ukaribu au ana uhusiano na against timu ambayo anacheza nayo. Akili hiyo au wazo hilo liondoke, waende wakapambane, wana spirit yao ile kile ambacho walikuwa wanakitaka kupata matokeo ambayo atanufaisha kwamba wao kuweza kusogea katika hatua ya nusu finali waenao hilo. Lakini sasa kuweza kurudi kwanza kufikiria kwamba huyu mwamuzi hayupo na sisi, huyu mwamuzi ana ukaribu na timu ambayo tunacheza nao TP Mazembe, sio wakati wake, sio muda wake. Mwalimu andae timu, wachezaji wajiandae, viongozi waandae timu, waende wakapambane.
Haya, ndio.
Lakini Ahmed, tusibezi upande wa Mazembe tu. Inawezekana malalamiko ya Simba ni trick pia.
Yeah.
Yaani tunasema mind game, wana Simba wanaicheza kumvuruga Sikazwe.
Yep.
Unajua wakati mwingine tu, sio kwa sababu Simba ni timu ya nyumbani tu inaonekana labda kweli maamuzi labda yanalenga kunyonga Simba, lakini inawezekana pia ni mbinu ambayo Simba wanaitumia kumtengeneza kumwathiri kisaikolojia Sikazwe. Pengine unajua wakati mwingine waamuzi, Sikazwe ni mmoja wa waamuzi ambao wanajua kusimamia misimamo yao. Kwa hiyo inawezekana ni trick ambayo pia Simba wanaicheza, tuweke hivyo kwa sababu lazima tuwe yani hatufahamu nini kiko nyuma ya pazia. Inawezekana Simba wanacheza triki ya kumtengeneza Sikazwe asiwe mkali sana kwa upande wao, kwamba achezeshe kwa hofu.
Okay, nimekuelewa. Sawa, yani Sikazwe aingie pale akiwa naamini kabisa hawa mimi hawaniamini.
Haniamini.
Lakini
Hawa niamini, yeah, of course ndio hivyo.
Ehe, tutarejea hapo. Hebu tukamsikilize CEO wa klabu ya Simba Crescentius Magori, yeye akizungumzia sakata hili la kubadilishwa kwa mwamuzi.
Kweli tumesikitishwa sana na mabadiliko ya ghafla ya waamuzi, hasa baada ya mchezo wa kwanza umechezwa. Ni kitu kama vile mtu anatafakari kwamba baada ya matokeo haya basi nibadilishe kitu, kwa sababu sababu iliyowekwa haikuwa wazi sana. Wanasema ni technical reason, sababu za kiufundi ambazo hawakuweza kufafanua. Najua huyu refa aliyekuwa anachezesha mechi ya marudiano kule Lubumbashi ni toka Ethiopia. Ni refa ambaye anaheshimika sana, refa ambaye hana mzaha katika kazi yake. Sasa ghafla tunabadilishiwa refa na kuletwa refa wa Zambia Refa huyu ni refa ambaye sio muda mrefu sana alikuwa amesimamishwa na CAF kwa tuhuma mbalimbali. Na ukiangalia ukaribu wa mipaka ya Lubumbashi na Zambia, Ndola, Kitwe na Lubumbashi ni watu ambao wanaingiliana sana, ni majirani, wanaendesha tu wanavuka gari. Sasa ukaribu huo wa kubadilisha waamuzi na kuleta mwamuzi ambaye anatoka nchi jirani na kushika kibendera mwingine anatoka hapo hapo ni kitu ambacho kimetushangaza sana, na ndio maana tumeandikia TFF barua na wameahidi wao watashirikia, watafikisha kwenye mamlaka za juu, ikiwezekana basi yule mwamuzi alikuwa hapo awali arudishwe, au basi kwa njia nyingine atafute mwamuzi ambaye hatoki kwenye ukanda huo wa karibu katika mchezo huo, kwa sababu sisi tunaamini bado tuna uwezo kwenda kupambana Lubumbashi na kupata matokeo.
Tunaamini tunaweza kwenda kupambana Lubumbashi tukapata matokeo. Hiyo ndio kauli nilikuwa nikitaka kuisikia kutoka kwa Simba kwamba yani uwezekano wa kubadilishwa kwa Sikazwe siuoni. Kwa hiyo lazima wakubaliane na hilo na spirit ya kupambana iendelee. Ni hivyo Mkenge?
Ya, ni hivyo. Lakini sasa ukitazama kitu kimoja kwamba kuanzia sasa hivi wanachama, mashabiki, hadi hao wachezaji kwamba Magoli kazungumza kwamba tutapambana kwa njia yoyote ile tuweze kupata matokeo. Lakini mimi ninavyofahamu kwamba tutaenda katika mechi pale, yanaweza kutokea labda mwamuzi labda amekosea tu katika, ni kawaida na labda kosa la kawaida kwamba sasa ndo wakatokea hapo. Sisi ndio maana tukawa na doubt na huyu mwamuzi, kwa sababu kuna wakati mwingine mpira una makosa kibinadamu, labda mpira umepigwa, umemgonga mwamuzi, umekuwa goli na ni sheria kwamba mwamuzi ni sehemu ya mchezo, ni lazima aweke kati.
Ndio.
Sasa anaweza bwana yale tulikuwa tunasema ndio anaenda kutokea. Kwa mimi
Haya, nimekuelewa, lakini cha msingi ni kwamba Simba hawapasi kuwa na sababu yoyote na mwamuzi wao waingie kupambana.
hilo ndo kubwa, wajipange kwenda kushinda mechi
Kama wameweza kuwazuia pa Mazembe hawakufunga hata goli moja, inawezekana kwenda kuwazuia pia pale pale Lubumbashi.
kwao Lubumbashi.
Na kwa hicho unachokisema Ahmed, hawa TP Mazembe walicheza na hawa Di Agosto, maana katika timu ambazo zimekutana na mikasa ya waamuzi ni hawa Angola. Pale Lubumbashi zilitoka penalti mbili za maajabu na zote wale kipa wa Agosto akaziokoa.
Akacheza. Nakumbuka vyema. Haya bwana, hayo ndio ambayo yanahusiana na sakata lile la kubadilishwa kwa mwamuzi linalohusiana na mechi kati ya Simba na TP Englebert Mazembe. Tukihama hapo, twenzetu tukaangalie ligi kuu soka Tanzania Bara, round ya 33 imeendelea leo, mechi moja imepigwa, wananchi Simba Sport Yanga Wananchi Yanga dhidi ya African Lyon, na Yanga kibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Heritier Makambo yakiangamiza kabisa African Lyon. Thobias Sebastian, ubora wa Yanga ulikuwa wapi kwenye mechi ya leo?
Kwanza kabisa nimeweza kumshuhudia Kevin Ondani yule ambaye nimemwona miaka kadhaa nyuma ikipita. Kwanza goli la kwanza ambao alifunga Heritier Ebeneza Makambo ni ubora wa assist ambao amekuwa akifanya mwendelezo. Katika mchezo uliopita wakicheza dhidi ya Ndanda, unaona goli ambalo walifunga wao ilikuwa ni pass kutoka kwa Jafari, ilimkuta Kevi akaeka ndani, wakaja wakapata bao. Lakini pia katika mchezo huu unaona kabisa goli la kwanza Kevi anatoa mpira mbali, anauvusha kwa Makambo, Makambo anaonesha ubora wake, anaenda kufunga goli lake la 13. Kwa kwanza kuna baadhi ya wachezaji ambao tumeona viwango vyao ambavyo vitakiwa waoneshe viwango hivi ili Yanga iweze kufanikiwa. Wa kwanza ni huyu Kevin Ondani ambaye nimetoka kumtaja, assist yake ya tatu, na pia amehusika, amefunga goli moja kwenye kikosi hicho cha Yanga mpaka sasa hivi akifunga dhidi ya Mtibwa kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia Heritier Ebeneza Makambo leo tumemwona yule Makambo ambaye tumemwona katika mechi 3, 4, 5 wakati ligi zinaanza. Unaangalia hii pass, unaona ni pass kabisa ya maana ambayo kwa center back ambayo kamilika ndo anaweza kupiga pass kama hii, na kweli Ebeneza Makambo amepokea vizuri pasi hiyo, ameweza kutumia na kufunga. Kwa hiyo ubora wa Yanga ni kutokana na wachezaji wao ambao key player kwenye kikosi hicho kuweza kutimiza majukumu yao vizuri, ndio kimeweza kuwasaidia leo kuweza kupata matokeo. Kuchukua individual mmoja mmoja sioni sana, ila ubora wao mmoja mmoja ndio nafikiri kimewasaidia leo kuweza kupata matokeo.
Mkenge, tunamuona Makambo ameanza kurejea kwenye ubora wake. Katikati hapa amestruggle sana kupata magoli, ukiacha ile ambayo alifunga kwenye Azam Sports Federation Cup, lakini kwenye TPL akawa na ukame ukame kidogo. Leo anarejea kambani anatia goli mbili, lakini pia wiki iliyopita kwenye Azam Sports Federation dhidi ya Alliance akatia goli. Ameanza kurejea Makambo tunayemfahamu.
Wazungu wanasema form temporary but class the permanent.
Asante Mkenge.
Kwamba LTA yani yuko hapo.
Yeah.
Na ubora wake. Zinatokea wakati mwingine kuna kukamiwa na labda kuna kukamiwa, kuna upatikanaji wa majeraha kwamba mchezaji anashindwa kutoa kile ambacho alichonacho, lakini kama Makambo akiwa vizuri ndo kama hivi tunachokiona leo na kilichotokea leo dhidi ya African Lyon ni kama marejeo ya kile ambacho aliwahi kutuonyesha nyuma. Aliwahi kutuonyesha mechi na Mbeya City wapi Sokoine pale, aliwahi kutuonyesha mechi na JKT Tanzania uwanja Taifa, na katika michezo mingine mingi ambayo amefunga. Alipitisha muda mrefu hajafunga, haina maana kama Makambo si miongoni mwa washambuliaji bora ambao wanashiriki TPL msimu huu.
Tumemwona Juma Abdul Jafar Mnyamani huyu hapo akirejea kikosini baada ya muda mrefu akikaa benchi akimpisha Paul Godfrey Boxer. Kwa namna ambavyo amecheza leo hii, Mkeyenge, bado ni Juma Abdul Jafar Mnyamani?
Bado hawezi kwa yule. Ujue mpira miguu unatakiwa kila siku wewe unacheza. Ukiwa unacheza.
Charles, nisaidie hilo la Juma Abdul. Kwa namna ambavyo amecheza leo hii, umemwonaje?
Kwa kiasi chake amejitahidi, ukizingatia alikuwa nje kwa muda mrefu, lakini naamini bado Juma Abdul anatakiwa atuoneshe. Unajua tunamhitaji Juma Abdul wa msimu wa 2015 16 ambao alikuwa 14 15 nadhani, ambao alikuwa mfungaji 15 16 ambao alikuwa mchezaji bora wa msimu, kwa sababu Juma Abdul anaonekana sasa hivi hata mwili wake hata ile muonekano wa kimwili anaonekana bado hayupo katika ubora ule ambao tuliozoea.
Yeah. Alikuwa mchezaji bora.
Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba Juma Abdul anatakiwa kufanya kazi kubwa kuweza kufika pale ambako tulimzoea Juma Abdul wa kipindi ambacho Yanga ilikuwa tishio na yeye mwenyewe alikuwa tishio. Kwa hiyo leo amecheza vizuri kwa uwezo wake, lakini bado tunasema African Lyon ni sio timu ambayo ina ubora mkubwa kiasi hicho cha kusema kwamba Juma Abdul sasa amerudi katika ubora wake. Tunahitaji tumuone Juma Abdul takriban katika mechi 3 au 4 akicheza mfululizo katika ubora huo, ndio tutaamini sasa Juma Abdul amerudi.
Alianza vibaya msimu na mzungumzia Pius Buswita, akawa haonekani kabisa Yanga, haonekani kabisa hata kwenye benchi, lakini sasa hivi naona anaanza kuaminika. Pius Buswita ni yule Pius Buswita ambaye wengi walikuwa na matarajio naye wakati akitoka Mbao anakuja Yanga.
Binafsi mimi naweza nikasema sio yule Pius Buswita ambaye tulimuona au tulimshuhudia akisajiliwa kwa mbwembwe baina ya timu zote mbili, kwamba ilionekana Simba walimsajili lakini pia Yanga wamemsajili. Baadaye ikaja kufahamika kwamba usajili wake una makosa, mchezaji huyu kachukua pesa timu zote mbili, lakini Yanga wakaja akafanikiwa wakampata. Pius yule ambaye alikuwa anacheza kwenye kikosi cha Mbao alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza muda wote, lakini pia hata alipokuja katika kikosi cha Yanga ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa anapata nafasi ya kuanza na alibahatika kuwa mchezaji anafunga michezo kadhaa na anahusika kwenye magoli kadhaa ambayo Yanga amefunga. Baadhi ya michezo ambayo alifunga alionyesha ubora wake msimu uliopita ni mchezo dhidi ya Ndanda ambao alicheza na Ngwanda sijaona, goli lake lilisaidia Yanga kuweza kupata ushindi kwa mara ya kwanza dhidi ya Ndanda katika uwanja wa Nangwanda sijaona, kwa sababu Yanga walikuwa hawana record ya kuweza kupata matokeo kwa maana ya ushindi katika uwanja ule. Lakini pia alisaidia Yanga kuweza kupata ushindi kwenye mchezo muhimu wa FA ambao ilionekana alikamatwa dhidi ya Rea, wakapata ushindi, goli lake ambalo alifunga aliweza kuepusha. Tangu hapo alikuwa na nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza muda wote, na baadhi ya michezo mikubwa timu hiyo amekuwa akicheza. Yanga alikuwa anacheza kombe la shirikisho, ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa katika kikosi cha kwanza. Lakini baada ya msimu kumalizika, msimu huu nafikiri haukuwa mzuri kwake, kwa sababu katikati alikutwa na majeruhi na baadhi ya mechi ambazo alikuwa anazikosa kutokucheza mfululizo. Tulimuona kabisa yule Buswita ambaye tulimuona akicheza Mbao au mwanzoni wakati anajiunga Yanga ameflop na ameshuka chini. Lakini sasa hivi namuona anarudi mchezo wake wa tatu, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, amecheza dhidi ya Ndanda, amecheza mchezo huu na nafikiri nafasi yake kuweza kuonesha, na naona anacheza kwa sababu baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Mwinyi Zahera anaamini kwamba atampa sifa au karakta zile ambazo anahitaji wanaocheza kama mawinga katika ile eneo, Mrisho Alfa Ngasa, Deus Kaseke ambao licha ya kucheza lakini bado mwenyewe anadai kwamba hawajaonesha zile sifa ambazo anahitaji. Kwa anachoamini ni kuongeza mtu ambaye licha ya kucheza eneo hilo la winga lakini ana sifa ya kucheza eneo la kiungo. Ndio namuona amempa nafasi Pius Buswita, na kwa mechi hizi alizocheza namuona Pius anarudi, ingawa hajawa yule Pius ambaye tumemwona akitoka Mbao akijiunga na kikosi cha Yanga Afrika.
Charles Abel, African Lyon wanakwama wapi? Mechi 11 pasina ushindi.
Mpira ni kama kilimo, kile unachokivuna ndio unachokipanda, yani unachokilima ndio unachokipanda.
Ni timu ambayo usajili wake ulifanyika kwa kuitana kwa bonanza, yani kwa mchujo kama mtihani, njooni tufanye usajili tuwapate. Anataka fomu hizo hapo ajaze, asiyetaka akatafute timu. Ukiangalia kempu hawana, tujasikia wakaenda katika pre-season, katika mechi za maandalizi ya msimu. Sasa hakunaga, yani ni mara chache sana timu za namna hii zinaweza zika survive au zikahimili vishindo vya ligi. Mazingira ambayo walijitengenezea wao wenyewe mwanzoni ni haya ambayo yanawalipa sasa hivi, kama hauna wachezaji wa daraja la juu, kwa sababu siku zote huwezi ukasajili kundi la wachezaji 30 kwa kuitisha majaribio mchujo. Yaani kama unatafuta vipaji vya watoto chini ya labda timu na timu yako ya miaka 13 unaenda kutafuta watoto kliniki. Mchezaji wa ligi kuu huwezi kumtafuta kwa kufanya kliniki ya wachezaji kwamba njooni wapi?
Mbona hata Yanga wanafanyaga hivyo?
Wachezaji wa aina gani?
Wanakujaga wengi wachezaji wa kigeni wanawafanyia, alafu baadaye ndo wana
Lakini mwisho wa siku wamesajiliwa. Mwisho wa siku walisajiliwa. Yaani unajua Ahmed, yani shida kubwa iko. Ndio maana nikasemaje, kundi la wachezaji 30 unawapata kwa mchujo, yani unawaita njooni. Wanakuja wachezaji 100 ambao baada ya kipindi hicho, kwa sababu nakumbuka African Lyon ndio timu ya mwisho kabisa kufanya usajili kama una kumbukumbu.
Ndio.
Maana yake kwamba walivizia timu zingine zote zimeshaacha wachezaji wa makapi. Umeona? Sasa ndio wao wenyewe sasa ndio wanachukua. Sasa katika hali ya kawaida haiwezekani umekwenda kwenye mashine ya kusaga, mtu kashachukua unga wake kaondoka, wewe yale zile chenga chenga zinazobaki ndio utasema eti kwamba mwisho wa siku ndio kipika ndio kinakuwa chakula kizuri.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni haki yao.
Kwa hiyo kimsingi yani wanachokipata African Lyon ni kitu ambacho wamestahili. Na mimi katika moja ya vitu ninavyoshangaa, kwa nini African Lyon mpaka sasa hivi hajashuka?
Lakini
Yaani kwa nini? Yani sijaelewa.
Chazi
Yani alitakiwa, yani sasa hivi African Lyon anatakiwa ana mechi 10 au 12 tayari kashajijua anashuka.
Yaani kama Huddersfield Town hivi
na
Yani ndio, yeah, of course, kwa
mapema tu.
Fulham
sababu wakati mwingine iwe darasa kweli.
Mkenge unataka kusema?
Ujue mimi niseme ukitazama msimu wa ligi kuu msimu huu kwamba kuna timu nyingi ujue zina matatizo, lakini matatizo ya Yanga ni kwa sababu inazungumzwa sana tu.
Ndio.
Lakini ukitazama African Lyon story ndio hiyo hiyo. Ukitoka hapo labda ukitazama msimamo kule chini, biashara kama ifanani na hii basi itakuwa ni kwa kiasi kidogo labda ya biashara ina nafuu, ya African Lyon hamna kabisa. Labda ukitoka hapo ukienda timu nyingine za wastani. Kwa hiyo kila timu nyingi zina matatizo. Labda timu ambayo unaweza kusema haina matatizo na uwezi kusikia stories za namna hiyo, unaweza ukahitaji labda Azam, utahitaji labda na Simba angalau hapo kidogo, na Mtibwa Sugar labda na Kagera, lakini kuanzia hapo Singida tu na KA na KMC.
Kuna KMC wana maisha mazuri tu.
Mimi hata Yanga
Lakini timu nyingi zina matatizo, ila matatizo ya Yanga ni kwa sababu anazungumzwa sana.
Lakini Ahmed, yani pointi yangu mimi kwa Lyon, unajua angalia msimamo wa ligi.
Ndio.
Utofauti kati ya mtu ambaye yuko nafasi ya 17, nafasi ya 19 na mtu ambaye yuko nafasi ya 18 na 19 sio mkubwa kulinganisha na utofauti kati ya mtu aliyekuwa nafasi ya 19 na alikuwepo mkiani.
Yeah.
Yani haiwezekani wewe upo katika yani pointi zako zipo kwenye 20, mwenzako ana 33 au 35.
Wana 30.
Yani
Yaani pointi ni kwamba haya yanayotokea kwa African Lyon yamekuwa yakitokea kila mwaka ambao anashiriki ligi kuu, lakini hatuoni mabadiliko pale ambapo anakuwa yuko ligi kuu. Yaani akipanda anakuja na matatizo yake yale yale ambayo
Yalimshusha wakati ule.
Mimi na kauli yangu moja.
yalimshusha wakati ule.
Yaani mimi timu kama African Lyon naitaga timu ambazo zimegeuza ligi kijiwe cha kahawa. Unajua kijiwe cha kahawa watu wanakwenda wanakunywa kahawa, wakimaliza wanaondoka. Yaani African Lyon wenyewe sijuagi, yani wenyewe wanaingia kwenye ligi ili
Wana malengo gani yani?
kushuka daraja. Yaani wanaingia kwenye ligi ili washuke daraja.
Lakini pamoja na hayo tunapaswa pia kumpongeza Rahim Kangezi, jeshi la mtu mmoja, anahangaika na timu na ndo timu pekee Tanzania inayomilikiwa na mtu binafsi.
mimi ni ndio na Balesi mimi
Na mwenyewe anasema mbili. Mwenyewe Zamuda anasema ni yeye African Lyon na Azam FC peke yake. Hizo timu nyingine zote
Sasa Azam tunaweza kusema kuna familia, lakini African Lyon ni yeye peke yake na wengine ambao yeye amewaona wanamfaa. Katibu
Sasa Ahmed unampongezaje wakati kila mwaka anashuka daraja?
dogo kupambana kwake, yani unapozungumzia African Lyon maana yake anapambana na timu za mataasisi, alafu yeye anapanda daraja alafu anashuka.
Yaani hakuna kupambana. Alafu anashuka. Sasa ndio umefanya nini? Yaani hapo sasa amehamisha hela mfuko wa kulia ukapeleka kushoto.
au anaingilia mlango wa mbele anaenda kutokea mlango wa nyuma.
Nadhani kuna msaada anahitaji kupewa.
Upi?
Kwa kweli kwa sababu ukitazama African Lyon hata aina yao ya usajili wanaofanya kama Chazi alivyosema ni tuseme wa kimangamangamu, na ukiachana hivyo hao wachezaji wa African Lyon ama robo tatu ya yani tuseme timu zote za ligi kuu Hawa ni marafiki zetu ambao tunakutana nao mitaani, tunasikia story ambazo wanazungumza za ndani ya timu sio nzuri, kwamba mchezaji anacheza end of the day hamna lolote analopata. Kwa hiyo nakuta hata ule kujitolea kwake ndani ya kiwanja umekuwa ni ya kiwango cha chini, kwa sababu ukitazama hata katika mchezo wa leo amepoteza goli 2, kwamba wachezaji wanacheza ni kama wanakamilisha ratiba, ligi ipate kumalizika, basi warudi mitaani waende katika shughuli zao nyingine.
Na ukiangalia katika mchezo wa leo, kabla ya mechi kuanza, wachezaji walikuwa wagome wasicheze hii mechi.
Yeah.
Ndio, ndio.
Yaani dakika chache kabla ya mchezo ndio wanaingia uwanjani baada ya kupata angalau stahiki zako. Sasa katika hali ya kawaida unajua Ahmed, ndio maana wenzetu wakaweka sheria inaitwa sheria ya matumizi na mapato, financial fair play, kwamba kuna kiwango fulani cha pesa watu wanaangalia hiki lazima klabu hiyo na yani kwenye akaunti ya klabu lazima kuwe na fungu fulani, kwa maana kwamba chochote kinachotokea, yani kama inatokea wanayumba kiuchumi, tayari kuwa na fedha benki ambayo itaweza kufanya survive kwenye ligi. Na tatizo kama hili wenzetu UEFA, shirikisho la mpira Ulaya, waliamua kuja nacho baada ya kuona Parma imeshuka daraja, Parma, anguko la Parma ya Italy, kwa sababu Parma walifanya usajili mkubwa, walikuwa na mastaa wengi na wakawa na wawekezaji, lakini mwisho wa siku kile ambacho walikuwa wanakitumia ni kikubwa kuliko kile ambacho walikuwa wanakiingiza. Wakaamua kumanage hivi. Na lazima kwenye ligi yetu lazima kuwe na hiyo sheria tuweke kwamba uwezi ukaanza ligi kuu kama akaunti yako una milioni 200. Kama uwezi, maana yake wapisha watu ambao wana uwezo. Sasa leo mwisho wa siku mchezaji anacheza, anaambiwa bwana posho, siku ya mechi mkishinda posho shilingi 3000. Kama hamjashinda hamna posho.
Na kwa kuongezea Ahmed, nimeona mechi hiyo lakini sijamuona kocha wao mkuu.
Hauwezi kusurvive katika hali ya kawaida.
Suleiman, eh?
Ya, nimemuona Salvatore Edward ndio yupo kwenye benchi.
Jabir.
Sasa hatujui labda katika miongoni mwa watu walisema labda watagomea mechi hii, labda ndio ameamua kujitoa ama ni kitu gani.
Hayo ndiyo ya TPL na African Lyon bado haijashuka daraja kimahesabu. Wanaweza kusalia endapo tu watashinda mechi zake ambazo zimesalia, lakini pia wale ambao wanashindana nao kwa maana ya Biashara, Kagera Sugar ambao wapoteze mechi zote na yeye ashinde mechi zote, ndipo ambapo anaweza kusalia kunako TPL msimu ujao. Tutarejea, tutakuja kuangalia mechi nyingine za TPL ikiwemo ya Azam FC dhidi ya Mbao, sare ya bila bila ambayo imetokea Jumapili kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Thobias Sebastian, Abdullah Mkeyenge pamoja na Charles Abel. Hii ni dakika 90. Tumerejea tena kwenye dakika 90, tunaangalia TPL ligi kuu soka Tanzania bara na raundi ya 33. Mechi nyingine ilipigwa siku ya Jumapili na tukashuhudia sare ya goli mbili, sare ya bila bila, Azam FC dhidi ya Mbao, bonge moja la mechi ambalo kwa mara ya kwanza meja mstaafu Abdul Mingange anakutana na kigingi cha sare. Ni vipi watu wameshaanza kumzoea ama makali yake yameanza kupungua?
No. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekiona ambao wameendelea na nasema kaliba yao au system yao ile ya kuweza kuzigomea timu kubwa au mechi kuwa ngumu wanapocheza timu kubwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na mchezo ambao nilitegemea utakuwa mgumu kwa weekend hii nilikuwa nautazama ni mchezo huo ambao dhidi ya Azam. Nilitegemea Azam watakutana na ugumu kwa sababu Mbao ni timu ambayo tangu inapanda misimu miwili nyuma inafahamika ni timu ambayo ikicheza katika uwanja wa CCM Kirumba huwa ina kaliba ya kuweza kuvivimbia au kuwa ngumu kukubali kufungwa na timu kubwa kama Simba, Yanga na Azam. Ingawa kwa miaka hii ya karibu tumeona Yanga kwa mara ya kwanza imepata matokeo pale, ingawa Simba nao wanapataga matokeo ingawa ni kwa shida katika uwanja ule. Tumeona mchezo Azam juzi, Azam licha kuwa na kikosi chao chote kamili, wakina Donald Ngoma, unaona kikosi chao kina Agrey, wote kina Bruce Kangwa, Nicolas Wadada, wote walikuwa wanashambulia muda mwingi sana, lakini Mbao walionekana ni wazuri katika eneo la kuzuia, ingawa nao waliweza kutengeneza nafasi za kufunga. Umakini mdogo ambao ulionyeshwa katika eneo lao la kufunga, wakashindwa kutumia nafasi hizo. Lakini ikizungumza Azam kwa mara ya kwanza wanashindwa kupata ushindi kwa maana matokeo ya ushindi tangu timu hiyo imekuwa kwa meja mstaafu Abdul Mingange na Babu Idi Cheche, licha ya kufika golini mara kadhaa golini mwa Mbao na kutengeneza nafasi ambazo kwa wazi. Miongoni mwa nafasi ambayo nilitegemea naweza ikatumika kwa kufungwa ni nafasi ambayo alikosa Donald Ngoma. Niliona kabisa
Kwa kukosa huko nafasi Charles Abel, tunaweza kusema umakini wa Donald Ngoma na Obrey Chirwa ama kile kiwango chao kama kimepungua hivi ama
Hapana, daraja la Ngoma liko pale pale, daraja la Chirwa liko pale pale, na kukosa mabao si jambo la ajabu katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu kinavyoonekana Ngoma kama ili bao ambao alikosa Hakuwa amejiandaa kwa kuzani kwamba mpira ungefika katika lile eneo lipo. Sasa jambo kama hili huwaga linatokea kwa mchezaji wa mpira wa miguu, lakini si kwamba kusema Ngoma ni mchezaji ambaye kiwango chake kimeporomoka kwa sasa, kwa sababu ukiangalia amefanya kazi kubwa kutoka kwenye majeraha, kutoka baada ya kukaa nje kwa muda mrefu mpaka kufikisha idadi ya mabao ambayo kafunga sasa hivi. Ni mchezaji wa daraja la juu na amekuwa katika kiwango bora. Ukiangalia mwezi uliopita amefunga mabao 4 ndani ya mwezi mzima katika mechi 4 ambazo amecheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kwenye daraja la juu, na kukosa hilo bao sidhani kama kunaondoa ubora wake na ile daraja lake.
Ahmed, lakini kuna mchezo huu kitu ambacho nimekiona pia kwenye kikosi cha Mbao ni rotation eneo lao la goalkeeping. Awali kabisa alikuwa anadaka Hashim Musa kama sikosei, lakini akaja baadaye akawa Metacha Mnata akapata bahati ya kuwa golikipa bora tournament ambayo ilimalizika hapa juzi, lakini pia amepata bahati pia kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kutokana na kiwango chake bora ambacho amekuwa akionyesha.
Ndio, ndio.
Lakini katika mchezo huu tuliona walifanya mabadiliko ya golikipa namba 3 ambaye akasema kwenye kikosi hicho, lakini licha ya kuwa golikipa namba 3 aliokoa baadhi ya michomo. Binafsi mimi niliamini kwa mtu kama Ngoma anakutana na nafasi ile, kwa mtu kama Obrey Chirwa anakutana na nafasi ile, si rahisi kuweza kuacha.
Na moja hapo ni hiyo hapo.
Unaona kama hii alipigwa chenga, lakini nani alishindwa kumalizia. Kuna mmoja alikutana nao Ngoma one against one na golikipa, Ngoma alipiga shuti la uhakika, golikipa akaweza kuicheza. Kwa hiyo licha ya umakini mdogo wa Azam katika eneo la kushambulia, lakini pia sifa nyingi sana zimwendee golikipa wa Mbao ambaye golikipa namba 3 alicheza katika mchezo huu.
Na faida ambayo ameipata golikipa huyu watatu kucheza ni Metacha Mnata, kwa sababu ni mchezaji wa Azam ambaye ipo kwa mkopo. Kwa hiyo zinapokutana timu kama Azam na Mbao, sheria imruhusu yeye kucheza, labda kama kungekuwepo na makubaliano maalum, labda kama tukikutana mchezaji huyu anatakiwa kutumika, angeweza kutumika, lakini katika mchezo huu hakustahili kucheza, ndio maana tukamwona golikipa yule amecheza katika mchezo huu.
Ndio, ndio. Kuweka sawasawa tu sheria za mkopo ni kwamba mchezaji akipelekwa kwa mkopo klabu na siku ikakutana klabu iliyomtoa kwa mkopo na ile ambayo ipo kwa mkopo, sheria inatoa option, anaweza kutumika ama asitumike.
Ni makubaliano yenu.
Ni makubaliano lakini wengi huwa wanaamua kutomtumia kwa sababu inaweza katokea makosa ya kibinadamu alafu watu wakaanza kuonesha
Yaani faida ya kwanza inakuwa kwa timu ambayo ametoka.
Na iliwahi kutokea.
Yaani yeye ndio anakuwa na nguvu kubwa ya kuamua.
ndio.
Na iliwahi kutokea, mimi nakumbuka ilikuwa tena Ulaya, nakumbuka ilikuwa ni Chelsea walicheza nusu robo finali ya klabu bingwa Ulaya against Atletico Madrid. Kipindi kile Thibaut Courtois ni mchezaji wa Chelsea ambaye alipelekwa Atletico Madrid kwa mkopo.
Ndio.
Katika kipengele chao nadhani Chelsea walikubali kwa sababu hakujua kama kuna siku sisi tunaweza tukuja kukutana na Atletico.
Tutakutana nao.
Basi wamekutana na Atletico, miongoni mwa watu ambao walikuwa vikwazo vya Chelsea kushinda mechi alikuwa ni Thibaut Courtois.
Nimekumbuka. Ndio. Butwa. Kweli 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 kabisa.
Haya, Joseph Mahundi, Charles Abel, licha kwamba ndo amekuwa mtu muhimu kwa Azam FC, rabsha zake na magoli yake, lakini kwenye mechi ya jana kocha Mingange anaamua kumwanzisha nje na tukaona hata mashambulizi yakapooza kwa upande wa Azam FC.
Sijajua labda ni kitu gani ambacho mwalimu yeye alikiona, labda pengine ni kwa sababu ya aina ya wapinzani ambao alikutana nao, na unajua unapokuwa na mchezaji kama Maundi, maana yake anapocheza mechi mfululizo na anakuwa ni mkombozi wa timu, maana yake hata timu pinzani zinajiandaa kwamba kuziba kwanza, kuhakikisha hawampi nafasi, kwa sababu wanaamini ni mchezaji ambaye ndio roho ya timu. Kwa hiyo pengine mwalimu alihisi kitu kwamba labda akafahamu kwamba Mbao akili yao ya kwanza ni kumdhibiti Maundi, kwa maana kwamba ukiziba njia za Maundi, ukiua mazalia ya mbu, maana yake umemalizana na mbu. Kwa hiyo pengine waliamua hivyo kwamba tumwanzishe Maundi aanzie bench na tumwanzishe mchezaji mwingine, ili hata Maundi anapoingia awe wachezaji labda timu pinzani wakati huo wameshachoka, au labda tunakuwa na matokeo ambayo tunahitaji.
Lakini Ahmed sawa, alivyoingia Maundi tulimuona kama aliongeza chachu ya ushambuliaji katika eneo la Azam, na miongoni mwa mashambulizi ambayo unaweza kusema lilikuwa la wazi alitengeneza, kuna cross moja aliipiga hivi, ilikuwa ni kama Donald Ngoma angekuwa makini alikuwa na uwezo kwenda kumalizia ule mpira hata kwa kifua, lakini aliupiga kwa kichwa, kichwa chake kilikuwa vizuri kwa sababu goli upande wote, kipa alikuwa huko wakati eneo la cross linatoka, upande aliokuwa Ngoma ilikuwa ni upande wa wazi kabisa.
Ndio.
Kama Ngoma angeongeza umakini, angetumia nafasi hiyo ya Joseph Maundi kuweza kupiga cross ya umakini kabisa.
Sasa kuhusiana na ishu nzima ya Joseph Mahundi kuanzia nje, licha kwamba ndo mtu muhimu kweli kweli kwa Azam FC kwa hivi sasa, majibu kamili anayo kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasor Cheche, wenyewe wanamuita Ole Gunnar Cheche, mashabiki wake. Hebu tukamsikilize Ed Nasor Cheche akizungumzia. Yes, tutakuja kumsikiliza baadaye hapo kidogo Idi Cheche. Salum Mayanga, Mbao FC wameanza kumwelewa, ameanza kwa vichapo lakini kwa sasa anapata sare dhidi ya Azam FC. Gari limewaka kwa upande wake.
Ni mapema sana japo amepewa timu msimu ukiwa unaelekea ukingoni, kwa sababu katika timu ambazo mpaka sasa hivi zimeshafundishwa na makocha watatu, unaweza kuhitaji Mbao na pia unaweza kuhitaji Singida na African Lyon, kwa sababu Mbao alianza msimu na Stamu Amri Saidi, wakaja na Alibushiri Benitez, sasa hivi ndo wako na Salum Mayanga.
African Lyon.
Kuona kuta hata mwalimu kutengeneza ile chemistry inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mwalimu ambaye ni mzoefu kama Mayanga, ambaye anafahamu awape nini wachezaji kwa wakati upi, wachezaji waweze kumpigania. Amepoteza mechi ya kwanza na Simba Jamhuri, akapoteza mechi ya pili na Biashara pale Kirumba, na mechi ya tatu anakuja kupata sare na Azam. Kwangu mimi unapopata sare na timu kama Azam inakuwa ni kwako ni kama ushindi, na pia inawajengea kujiamini wachezaji kuliko labda ungeweza kufungwa, kwa sababu ulishapoteza mechi mbili, afu unapokuja kufungwa timu kama Azam ndio unazidi kuporomoka. Lakini unapopata sare na Azam kuna kitu fulani kuanzia benchi la ufundi nyinyi hadi wachezaji ambacho kinawaingia na wanaona inawezekana. Na kingine nadhani labda hata sare inaweza ikachangia kufukuzwa kwa meneja Chazi.
Ndio.
Meneja wa Mbao.
Budodi. Haya, hebu tukamsikilize Cheche anazungumziaje kwanza sare hile ambayo alipata pamoja na kumwanzisha nje Joseph Mahundi.
Kocha msaidizi wa Azam FC Babu Cheche, wanakuita Oleguna Cheche. Ile Oleguna umeshawahi kusikia?
Nasikia sikia kidogo.
Wanasema hivyo, unadhani kwa maana gani?
Unajua washabiki kuna kitu wanakiona, kwa sababu wakiona kitu wenyewe wanaamua wafanyeje. Sasa huwezi kuwazuia.
Okay, turudi kwenye mchezo wa leo. Timu yako ilianza vizuri, mkashambulia sana, mkapata nafasi, hamkuzitumia kabisa, na kipindi cha pili zikafungwa zile. Mabadiliko mliyofanya kipindi cha pili akafanya nafasi msipate.
Mimi nasema kipindi cha pili tumejaribu kupata nafasi kama mbili, tumekosa mipira ipi, Ngoma akakosa, akakosa Peter. Ni kitu ambacho tunalia nacho sana Watanzania, sio Azam peke yake, ni Watanzania. Kila mechi ukiangalia timu zinatengeneza nafasi nyingi, lakini kuzitumia inakuwa matatizo. Ndio sehemu ambayo sisi tunafanyia kazi sana, lakini bado kitu kama hakijaanza katika foundation kinakuwa kigumu hasa kukamatika, lakini kwa sababu ni kazi yetu, hatuchoki, tunaendelea kila siku.
Ni mambo gani ambayo mmetoka nayo kwenye mchezo leo mnayapeleka katika mchezo ujao?
Sehemu kubwa, sehemu ya kuanzia kati kwenda nafasi ya juu, hasa pale ndio sehemu ambayo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vya kurekebisha, ndio tunakwenda navyo, tuhakikishe tunavirekebisha, turudi katika hali yetu tuliokuwa nayo nyuma huko.
Wanasema timu akiingia Joseph Maundi inakuwa na pressure kubwa sana kule mbele na hata zile mishemishe nyingi zinaonekana. Kwa nini msimtumie kwa kuanza hasa katika mazingira magumu kama haya katika uwanja ambao umekuwa mgumu sana kwa Azam FC, uwanja huu wa Mwanza?
Unajua tumecheza mechi mbili nyuma karibu karibu na zilikuwa ziko ngumu sana, na Maundi amefanya kazi kubwa sana. Sasa na kutoka mechi moja kwenda nyingine ni muda mfupi sana, kwa hiyo mchezaji hawezi kupata recover kwa siku chache. Sasa wakati mwingine unapomtumia muda mrefu bila kumpa interval unaweza ukamuua mchezaji. Wakati mwingine tunatengeneza plani, tunaangalia ili apate recover aje asaidie kitu.
Haya bana, huyo ni Ole Gunnar Cheche ama Idi Nasor Cheche, kocha msaidizi wa klabu ya Azam FC akielezea hayo kuhusiana na kikosi chake, lakini pamoja na kumwanzisha nje Joseph Mahundi. Kubwa ni kumpa muda walau wa kupumua.
Ndio.
Tukibaki hapo hapo kwenye Mbao FC, naona kama Mayanga amebadilisha baadhi ya watu. Tunamuona Peter Mwangosi anaanzia nje, anakaa katikati, Murilo na David Mwasa watengeneza combination nzuri kabisa, wanaweza kumdhibiti Ngoma na Chirwa, lakini pia Filipo anaingia upande wa kushoto na katikati kama kawaida anarejea Robert Ndaki, alikuwa atumiki sana wakati wa Benitez, na Saidi Hamisi Junior amerudi katikati eneo lake lile ambalo lilimwezesha kufikisha magoli 6. Tunaweza kutegemea Mbao tofauti kwa hiki ambacho amekifanya Salum Mayanga.
Ni kweli kabisa, na hiyo ipo sio kwa Salum Mayanga peke yake, ni walimu wote ambao wanakuja kuwa kama caretaker au sio caretaker, mwalimu wote ambaye anakuja mpya kwenye kikosi fulani, huwa kuna watu ambao yeye akiwaona anaamini anaweza kufikisha pale ambapo anaweza kuhitaji. Kwa scenario hiyo tunaihamisha kwa mwalimu Salum Mayanga. Ameamini kwamba kuwepo na mtu kama Eric Muliro ambaye amecheza muda mrefu ligi kuu, amecheza kabla kwa hapo alikuwa katika kikosi cha stendi, lakini pia ameamini katika eneo la ushambuliaji awali Said Junior ambaye alifikisha magoli 6 paka magoli 5 mpaka 6 kwenye ligi, alikuwa akicheza kama pembeni. Kwa hiyo alijiamini faida hiyo ya mtu ambaye ana kaliba ya kufunga, ameweza kufunga magoli 6, kuweza kumchezesha pembeni ni mbali na goli. Kwa hiyo rahisi ni kuweza kumchezesha karibu na goli, akicheza na forward mkongwe mtu kama Pastori Atanas, aliamini kuna kitu kinaweza kikaongezeka.
Mkongwe Atanasi mkongwe.
Kwa muda alocheza, amecheza stendi,
Ana ukongwe wewe.
Ana ukongwe.
amecheza Simba,
Sema tu forward.
Ana ukongwe.
Sema tu forward basi, ana ukongwe.
kwa muda alocheza.
Wewe ukimwita mkongwe, baba nitamuita nani?
Basi kwa mtu ambaye amecheza mechi nyingi katika eneo la ushambuliaji, eneo hilo la mbao, huachi kumtaja mtu kama Pastori. Kwa aliamini kuweka combination ya mtu mchezaji kijana ambaye anakuja vizuri na mtu kama Pastori ambaye amekutana na pressure kubwa kucheza timu kubwa kama Simba, sio kitu kidogo. Kwa aliamini hapo mbele kunaweza kukazaa kitu, kukaonesha kitu, na tumeona katika eneo la ushambuliaji la Simba na haswa mechi ya eneo la ushambuliaji la Mbao na haswa mechi ya kwanza ambayo alikuwa yeye kwenye bench dhidi ya Simba, tuliona kama umakini ambao wangeonesha Said Junior, Pastori Atanas wangeweza kufunga bao. So far naungana na mwalimu Salum Mayanga kwa mabadiliko aliyofanya, anaweza kawa na tija kwenye kikosi chake.
Kuna shida ya nidhamu Azam FC. Tunaona Aggrey Morris akipewa kadi nyekundu, lakini mechi mbili nyuma tuliona Razak anapewa kadi nyekundu, lakini ndani ya msimu huu kadi nyekundu tatu zimetoka kwa Azam FC.
Razaki
Ngoma, Razak pamoja na Aggrey Morris na
4.
4
nne
Yeah.
kuna Barola
Abarola naye alipata kadi, ana kadi nyekundu mbili.
mara mbili.
na Alliance kama sikosei pale kwao.
Kwa hiyo kuna shida ya nidhamu ndani ya Azam FC naiona mimi, sijui Mkeyenge na Charles na nyinyi mnaliona hilo.
ya ipo kwa sababu mpira ni mchezo wa hadharani na tunaona muda mwingine tunakuwepo viwanjani ama kufuatilia katika ving'amuzi vyetu vya Azam TV. Kwa hiyo unaiona hiyo shida. Sasa huwezi kujenga timu imara ama timu nzuri ya kishindani kama unakuwa kuna ukosefu wa nidhamu ndani yake. Kwa hiyo Azam wanapoendelea kujiimarisha ama kujijenga ije kuwa miongoni mwa timu kubwa, pia walijiimarisha katika eneo lao la kusimamia nidhamu.
Charles, shida hiyo ipo Azam FC, nidhamu.
Namba sidanganye Ahmed, kama unapata kadi nyekundu 4 tena na mbili za mchezaji mmoja, maana yake ni swala ambalo linajirudia. Sio, unajua wakati mwingine kadi nyekundu zipo, kadi nyekundu kadi za bahati mbaya, lakini kama inapatikana ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tena unakuta hizi kadi nyingi ni matokeo ya kadi mbili za njano.
Hapa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ni tabia ambayo imeanza kuota sugu, na kama benchi la ufundi la Azam lisipoifanyia kazi litakuja kuwagharimu siku moja, kwa sababu tunategemea Azam ni moja ya timu ambazo zinapambana kwa ajili ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Wanakwenda kukutana na waamuzi hapa Tanzania, inawezekana waamuzi wakaogopa ukubwa wa timu ya Azam, lakini unakwenda kukutana na waamuzi ambao wanalinda beji zao, waamuzi ambao wanafahamu nini wanachokifanya. Kosa moja wanalolifanya linaweza likakugharimu na likaigharimu timu. Tumeshuhudia Gor Mahia wamecheza juzi na RS Berkane ya Morocco. Gor Mahia wanaingia katika mchezo wakiwa na wachezaji wanne ambao wana adhabu ya kadi, lakini pia mpaka wale wenyewe walitozwa faini kiasi kikubwa cha fedha na shirikisho la mpira Afrika kwa sababu tu ya utovu wa nidhamu ambao waliuonesha katika mechi yao za makundi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama Azam wanashindwa kukifanyia kazi na wanaendelea kukifanyia kukichekea, kitawagharimu. Mimi ushauri wangu kwa Azam ni mmoja tu. Unajua wakati mwingine uongozi wa Azam unatakiwa ujitofautishe. Kama unajua Azam tunasema ni taasisi tanzu. Yaani Azam FC ni sehemu ya taasisi tanzu za kampuni ya Azam. Kwa hiyo kama tumeweza, management ya Azam inaweza kusimamia taasisi zingine vizuri, na tunaona mafanikio makubwa, maendeleo makubwa, kwa sababu tunasema kampuni za Azam zimepata mafanikio makubwa sana, tukizungumzia kwenye swala la uzalishaji wa vyakula, kwenye swala la usafirishaji, kwenye swala la biashara zingine. Lakini pia tumeona hata kwenye television sasa hivi runinga imepata mafanikio makubwa. Kwa nini kwenye timu tushindikane? Ina maana hiki kitu kinawezekana. Mimi nadhani sasa ifike hatua kuwekwe na sheria kali kwa mchezaji kwamba unapopata kadi kuna pesa unakatwa kwenye klabu yako. Pengine hii Itasaidia wachezaji kufanya wawe na nidhamu.
Haya, hayo ndio ambayo yanahusiana na Azam FC. Tukihama hapo kwenye Azam FC na Mbao, Ndanda Football Club imekuwa na matokeo mazuri sana wanapokuwa na Ngwanda sijaona. Katika mechi tatu ambazo wamecheza nyumbani kwao na Ngwanda, wameshinda michezo miwili, wametoka sare mchezo mmoja. Kwa nini Ndanda wanakuwa bora wanapokuwa na Ngwanda na ubora huo wanashindwa kuonyesha wakiwa viwanja vingine?
Ndanda bwana ni timu ya maajabu. Yaani kwanza kwa sababu hata mzunguko wa kwanza kuna mechi nyingi walipoteza na Ngwanda.
Yep.
Lakini unapofika mzunguko wa pili Ndanda yani mechi ambazo ukienda pale na Ngwanda kiukweli kutoka inakuwa ni ngumu. Na nadhani hii ni swala la kisaikolojia zaidi. Yaani ile hali ya upambanaji kwa sababu ya mazingira ambayo anawakuta na watu wa Mtwara inaonekana wanaipenda ligi kuu, lakini yani wanaipenda ligi kuu lakini hawapendi timu yao. Sasa wanapofika hatua kwamba ligi kuu inaelekea mwisho na timu yao ipo katika nafasi mbaya, wanaona kwa vile tutaikosa ligi kuu bora tuipambanie timu, tuisaidie, wachezaji wanakuwa katika morali, wanapata matokeo.
Bora tusaidie Ndanda.
Lakini hapo hapo kwa kuongezea Ahmed, hilo ambalo lilisema pamoja na Charles pamoja na Mkeyenge, sio msimu huu tu, misimu mitatu minne.
Misimu yote yani, misimu yote. Ndani wanabaki ligi kuu mechi zikibaki tatu.
Mechi zile za mwisho, lakini pia wamekuwa na matokeo mazuri katika uwanja wao nyumbani, hasa mechi za mwisho. Msimu uliopita walinusurika baada ya kumfunga Mwadui nyumbani. Walicheza kama sikosei na Stendi pia katika uwanja wa nyumbani. Hicho pia kinakuja kujirudia msimu huu. Tunaona wamepata ni sare mchezo dhidi ya Yanga katika uwanja wa kwao, naona ilikaa vibaya, na jana pia walipata ushindi dhidi ya Coast goli 1-0, lakini wanachotakiwa kujirekebisha hii spirit ambao wanakuwa na matokeo mazuri katika uwanja wake nyumbani.
Na jana wamewafunga. Jana wameshinda na nani? Coast.
Nafikiri hapa haijakaa sawa, mtazamaji, hapo haijakaa sawa. Alipata ni sare na dhidi ya Yanga, akamfunga Stendi akamfunga Coast katika uwanja wake wa nyumbani. So far hicho ambacho anakipata katika mechi za nyumbani wakihamishie wakakipata katika michezo ya mechi za ugenini.
Na mfungaji wao ni yule yule mfungaji wao aliwafunga Yanga kwenye sare ya 1-1.
Vitalis.
Striker Vitalis Mayanga ndio jana aliwazamisha rafiki zangu wa Coast goli 1-0.
Ameamka Vitalis Mayanga.
Ya Vitalis ya alipitisha muda mrefu bila kufunga, alikuwa na magoli 7.
Na muda mrefu alikaukiwa.
No. Kama jana goli la jana ni goli lake la 10 kwenye ligi.
Ya alikuwa na magoli 8, akapitisha kipindi kirefu bila kufunga.
Ndio.
Akaja alifunga wiki iliyopita, aliwafunga Yanga katika sare ya 1-1, na jana pia akaja kuwafunga Coast. Kwa hiyo sasa hivi ana magoli 10.
Lakini ukimwangalia Vitalis Mayanga unamuona kama mtu fulani hivi ambaye amekamilika, ana nguvu, ana akili, ana skills. Ama nye Charles unamuonaje Vitalis Mayanga?
Ya, sina haja ya kuongeza kingine katika hivi vitu ulivyosema. Na mimi moja ya sifa kubwa ambazo namsifu Vitalis, kingine ambacho wachezaji wengi wa Tanzania wanaocheza nafasi ya ushambuliaji wanakikosa ni ule utulivu na uwezo wa kusoma, yani utulivu pindi unapoingia ndani ya eneo la hatari. Mabao ambayo nimekuwa nikimwona anafunga ni mabao ambayo ama anamchenga golikipa ama anawatoka mabeki na anakwenda kufunga. Ni kitu ambacho wachezaji wetu wengi wanacheza katika safu ya ushambuliaji wale wazawa wanakikosa, wanakuwa wana utulivu na wanakuwa na papara kubwa. Kwa hiyo kama Vitalis Mayanga ataendelea kujituma zaidi na kufanya kazi ndani ya uwanja, kile kipaji chake ambacho alichonacho akazidi kukiboresha, mimi namuona Vitalis Mayanga ni mmoja wa wachezaji ambao watafika mbali.
Haya, Vitalis Mayanga atafika mbali kwa mujibu wa Charles Abel. Basi kwa kufikia hapo tunafikia tamati ya TPL, na sasa tunakwenda kupumzika kidogo. Tukirejea tunakuja kuangalia ligi daraja la kwanza, na hapo nitakuwa na Charles Abel pamoja na Pascal Kabombe. Umesema nisimwite Dr.
Yaani Dokta
Dr. FDL.
FDL, Dokta.
Nisimwite.
Mwite tu Charles Abel. Labda useme labda Comrade Charles Abel Kisu, sisi tunaelewa.
Haya bwana, asante Thobias Sebastian.
Ukituambia dokta anatengenezea ukakasi.
Asante Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Mapumziko mafupi, tarejea kwa ajili ya ligi daraja la kwanza.
Yes, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa FDL Ligi Daraja la Kwanza, raundi ya 18 imeendelea weekend hii. Ni vita ambayo ya kupanda daraja na vita pia ya kuepuka kushuka ligi daraja la pili. Mambo yanazidi kuwa magumu kwenye FDL na mechi kadhaa, mechi zote zimechezwa kule Mwanza. Weekend hii kulikuwa na mechi kati ya Pamba dhidi ya Arusha United. Mechi hii ilikuwa na gumzo kubwa kwa sababu Arusha wametangaza kujitoa kwenye ligi, lakini pia baadaye ikasikia kwamba timu imeenda Mwanza kucheza mechi dhidi ya Pamba. Watu wakawa wanajiuliza ni timu ipi ambayo imeenda kucheza na Pamba wakati tayari Arusha imejitoa kwenye ligi. Na wakati huo watu walikuwa wakisubiri kuona kama kweli Arusha wamejitoa basi hawatoenda kwenye mechi dhidi ya Pamba, lakini hali ikawa tofauti. Arusha wakaenda uwanjani na wakacheza mechi husika. Sasa yote kuhusiana na taarifa hiyo, hebu tukaungane na mwenzetu Innocent Alois kutoka Mwanza. Yeye ameshuhudia mchezo huo, lakini pia maisha ya nje ya Arusha United yalikuwaje kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo.
Kikosi cha wachezaji 13 wa Arusha United kimetua jijini Mwanza kuikabili Pamba FC kwenye mchezo wa ligi daraja la kwanza katika dimba la Nyamagana. Hii ni siku chache tangu bodi ya timu hiyo itangaze kujitoa kwenye ligi na kuvunja mikataba ya wachezaji. Sasa ujio wa kikosi hiki jijini hapa unaibua maswali mengi kwa wadau wa soka juu ya uhalali wa timu na wachezaji.
Kuna tangazo lilitoka kweli timu imejitoa kwenye ligi, lakini timu ni mali ya JKT. Kwa hiyo mkuu wa mkoa aliopewa timu alipewa kutoka JKT. Kwa hiyo baada ya kutangaza kuiacha, basi JKT wamechukua timu yao. Mimi nilikuwa nataka niwaambie wapenzi wa soka wajue kabisa kwamba Arusha United ipo na inaendelea na ligi na ina nafasi ya kupanda, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua tutapanda.
Hii ni sawa na kusema jasho la mnyonge haliliwi baada ya wachezaji wanaosadikiwa kuvunjiwa mikataba chini ya mwalimu Emmanuel Masawe wamekubaliana kumalizia mfupa uliomshinda fisi ili tu jasho lililovuja tangu mwanzo wa msimu lisipotee.
Sisi wenyewe tukakaa na uongozi wa Oljoro wa zamani wakasema no, tukajitoa mpaka mwisho, kwa tuje tumalizie hizi games zilizobakia, maana tuko kwenye chance nzuri, maana tuko kwenye chance mbaya ya kushuka, tuko kwenye chance ya kupanda, kwa tukiweza tukapambana, Mungu anajalia naweza tukapanda juu.
Hofu ya wadau wa soka ni kutetereka kiuchumi kwa timu hiyo baada ya kubwagwa na bodi, ambapo licha ya kufanikiwa kufika salama jijini hapa, changamoto imejitokeza kwenye jezi.
Maana wachezaji walienda nyumbani, walikuwa hamna mtu kabisa. Kwa hiyo kwenda nyumbani ile hivi na hivi, wengine wameacha, wengine ndio hivyo, si unajua tena timu ambayo ilikuwa haipo kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo kwa wengine wamesahau nini na nini, kwa mambo kama hayo yalikuwa yametokea.
Haiwezi kuwa maisha ya kuungaunga kwa sababu timu inamilikiwa na kikosi. Sidhani kama kikosi kinashindwa kuisafirisha timu. Na ingekuwa kuna maisha ya kuungaunga, ina maana tusingekuja si toka majuzi tu huko Mwanza. Tunasubiri kwanza tumalize ligi, alafu baada ya hapo michakato mingine itaendelea.
Hata hivyo, mpira dhidi ya wenyeji wao Pamba FC ukachezwa na dakika 45 za awali matokeo yalikuwa sare ya bila kufungana.
Arusha walikuwa washasema washajitoa. Sasa lakini mimi nilikuwa nimejiandaa kwa sababu nilikuwa najua wamekuja hawana wasiwasi. Wamekuja wao, inaonekana kwamba wanaikamilisha ligi imalizike, kwamba waepukane na adhabu ya TFF kushushwa madaraja 4, ndio walichokijia.
Elias Kisusi wa Pamba ndiye aliyechafua hali ya hewa baada ya kuipachikia timu yake bao katika dakika 80 ya mchezo.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini wapinzani wetu wametumia nafasi ile pale ambaye kwa mtazamo kwa mtu mwingine ni nafasi ambaye imetafutwa na mwamuzi mpaka inaenda kusababisha goli. Ni nafasi wazi, mtu alikuwa ameotea, wachezaji wakajua ameotea kweli, wametumia nafasi ile pale na refa kaweka katikati, huwezi ukabadilisha maamuzi, ndo tayari goli.
Yeah, actually mchezo leo upande wangu ulikuwa si mzuri, ulikuwa mgumu. Nasikitika katika idara ya ushambuliaji, nimejaribu kutengeneza nafasi lakini nimekosa nafasi nyingi. Lakini naweza kusema kwamba ndo game. Ndo game kwa sababu wao walikuja sasa hivi kutokana na mzozo uliotokezea, wao wamekuja ku relax. Sisi ambao ndio tulikuwa tunahitaji lazima leo tuondoke na pointi 3 kutokana na kesho tunakaa tunaangalia mechi ambazo zinazofuata.
Ni mchezo wa kwanza wa Arusha United tangu bodi ya timu hiyo itangaze kubwaga manyanga na kuvunja mikataba ya wachezaji, wakati ikiwa nafasi ya 5 ya kundi B na ikiwa tayari Imecheza jumla michezo 17. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Hayo ndiyo ya Arusha United.
Kuna mkanganyiko kidogo. Kuna tofauti ya bodi kujitoa kuendesha timu na kuna timu kujitoa kwenye ligi. Haya ni mambo mawili tofauti, kidogo yalikuwa yanakanganywa, lakini kinachosikitisha na ambacho wengi vyombo vingi vya habari tuliripoti hata sisi ni kwa sababu aliyekuwa anatoa kauli kwamba timu inajitoa ni mtu wa huko kwenye hiyo timu.
Yep.
Kwa hiyo sasa wewe huwezi kufafanua kuliko mwenye timu yake. Kwa hiyo afisa habari wao alipokuwa akizungumza kwenye magrupu ambayo ni rasmi kabisa yenye viongozi na waandishi wa habari, anasema timu inajitoa, hasemi bodi inayoendesha timu inajitoa.
Inajitoa.
Kwa baadaye sasa ndo unakuja kuambiwa kwamba ni bodi ndio imejitoa, wamerudisha timu ilipokuwa, kwa maana JKT Oljoro, na ndo taarifa hizo kidogo zikawa zimeyumba. Kwa hiyo kwanza hakukuwa na taarifa ambayo ni sahihi kutoka kwao wao wenyewe, pengine kwa kushinikiza walichokuwa wanataka kifanyike. Kwa hiyo wakawa wanatumia jina la timu badala ya bodi ili yale matakwa yao yatimizwe. Maana bodi imejitoa kwa sababu waliweka masharti. Waliweka masharti kwamba ile michezo yao miwili, mmoja dhidi ya Transcamp na ule mwingine dhidi ya Arusha, uweze kurudiwa. Usiporudiwa ndo watajitoa. Sasa walipokuja kujitoa, kumbe wamejitoa bodi, haijatoka timu, timu ikabaki. Sasa wachezaji waliocheza huu mchezo wengi ni wale ambao ni wa mwanzo kabla hata Minziro hajaenda.
Yeah. Ndio.
Minziro alipofika akaongeza wengine. Alipoondolewa Minziro akaja kocha mwingine. Wale wachezaji ambao tangu mwanzo walionekana hawachezeshi sasa wameachwa, wamekwenda nyumbani kabisa, yani hata mazoezi hawapo. Yani kabla timu haijakutwa na zama, wenyewe walikuwa na kazi zao nyumbani tu. Ndio wamerudi kwa sababu ndio waliosajiliwa, ndio wamekusanya kutana na kina Mgwawa hapo tunafahamu, wenyewe walikuwepo tangu mwanzo, ndio wameunganishwa kwenye timu, maana Mgwawa alikuja kipindi cha Minziro. Kwa wameunganika pale, ndio wamecheza wachezaji 13 tu. Kwa hiyo unaona kwamba ni idadi ya wachezaji wachache na wengi walikuwa hawachezi, kwa hiyo hawana match fitness kwa sababu hawajacheza michezo mingi, ndo jambo ambalo limewakuta.
Yeah.
Lakini mimi niwashukuru au na kuwapongeza sana JKT Oljoro kwa kuamua kumalizia ligi.
Yep.
Kwa sababu sasa hivi tunazungumza ni mzunguko wa 18. Bado michezo minne tu.
Ndio.
Maana mpaka ligi inamalizika na michezo 22, kwa bado michezo minne. Kwa nini ushushwe madaraja mengi ukaanze ligi ya mkoa wakati unaweza kucheza hizo mechi nne? Unamalizia nne, unajipanga kwa msimu ujao, kwa sababu hawako kwenye nafasi mbaya kwenye kundi lao mpaka sasa.
Licha ya yote ambayo tumeyasikia na yote ambayo tunafahamu, lakini Pamba wanapata ushindi mwembamba sana dhidi ya Arusha United.
Unajua mimi nimemuelewa vizuri mwalimu wa Pamba kwamba Arusha United walikuwa wamerelax na wao walikuwa na pressure kubwa ya matokeo. Sasa unapokuwa na pressure kubwa ya matokeo, maana yake unalazimika kutumia nguvu kubwa kwa sababu yani ile hali ya kupania na kufanya uondoke kutoka yani katika yani wachezaji watashindwa kuwa na nidhamu ya mbinu ambazo mwalimu anawapa, kwa sababu kila mtu anakuwa akili yake inawaza zaidi matokeo. Arusha United walienda katika mchezo huu walikuwa washafahamu nini kinatokea. Yaani wao waliingia wakifahamu kabisa wana asilimia kubwa za kupoteza, lakini tu waende yani wanacheza yani aina yote matokeo kwao hayakuwa ni magumu, hayakuwa na magumu wala hayakuwa na madhara yoyote, na ndio maana unaona walicheza kwa kurelax, na hata kama umejaribu kuangalia walikuwa wanapiga pasi zinazoonekana kama kwa frustrate, kwa vuruga Pamba, na wanapokuwa timu inapokuwa kwenye pressure kubwa ni vigumu kupata matokeo, hata wanacheza hata yani inakuwa ni vigumu kupata matokeo kulinganisha na timu ambayo imerelax, na ndio maana mara kwa mara tunaona timu ambazo zinakundwa na wachezaji wengi wenye daraja la juu, timu zinazokuwa zinapewa nafasi kubwa waga zinashangazwa na timu ambazo haziaminiwi.
Sawa tu.
Tuliona Ufaransa alipoteza dhidi ya Senegal, tuliona Argentina akiduazwa na Iceland, tuliona pia Ugiriki akichukua ubingwa wa Ulaya. Maana yake ni nini? Wao wanaingia hawana cha kupoteza, lakini nyinyi ambao mnakuwa na mahitaji ndio mnakuwa na pressure kubwa, jambo ambalo linafanya msicheze vizuri.
Na pressure kubwa. Sasa swali linabaki, Pascal Kabombe, JKT Arusha United imerejeshwa JKT kwa maana inaenda kuwa timu ya kikosi.
Naam.
Tunafahamu sheria club licensing, taasisi moja timu moja. Tayari JKT wana timu moja ambayo ni JKT Tanzania. Hii inayorudi JKT Oljoro kwa Arusha United kwa jina Arusha United, hapa nini kinaendelea?
Kikawaida kwanza hii timu imerejeshwa kwa dharura. Yani ni katika kipindi cha mpito. Japo sheria haisemi kipindi kwamba mnaweza kuwa na timu mbili kwa katika kipindi cha mpito, haisemi hivyo.
Yep.
Lakini ni kipindi ambacho ni cha dharura na ni katika kuiokoa hii timu.
Yani hapa nachoona mimi ni huruma imetumika, kwa sababu ukiamua kufuatilia, maana anaojiwa hapa anasema timu iko chini ya kikosi. Sasa sisi tunambishia ni wakina nani, wakati yeye kasema timu iko chini ya kikosi.
Ndio.
Sasa kama iko chini ya kikosi, ina maana tayari ile kanuni ya club licensing inawakataa kwa sababu tayari wana JKT Tanzania. Lakini
Tutarejea, lakini kwa sasa mechi nyingine ya kundi B ilipigwa weekend hii kati ya Rhino Rangers na Polisi Tanzania. Bonge moja la mechi na katika mechi hiyo Polisi Tanzania akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa hebu tukamsikilize mwenzetu Juma Kapipi ambaye alikuwa shuhuda wa mchezo huo, atuambie tu nini kilijiri ndani ya mchezo huo na nje ya uwanja mazingira yalikuwaje. Juma Kapipi.
Aina yake, huku Rhino Rangers ikionyesha kushambulia vilivyo katika lango la Polisi Tanzania, lakini mnamo dakika ya 65 ya mchezo huu Polisi Tanzania ilijipatia bao la ushindi kupitia mchezaji wake Santos Marcelino. Hata hivyo, ni mara kadhaa imeshuhudiwa vurugu ndani ya uwanja, huku mwamuzi wakati wa pambano hilo Musa Gabriel akionekana kushushiwa lawama kufuatia maamuzi mbalimbali aliyokuwa akiyatoa wakati wa mtanange huu uliozingirwa na ulinzi mkali.
Sasa waona polisi amekuja hapa, ni kwamba imekuwa ni vita, sio nini? Sio mpira, imekuwa ni vita. Mbwa sijui nini, kuna ugomvi gani? Ina maana ni kuhamasisha na kuwatishia wananchi kwamba wasiangalie nini, wasiangalie mpira.
Mara baada ya dakika 90 ya mchezo huu nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini baadaye Bonge naye akafuata.
Waamuzi kwenye swala la uchezeshaji wa mpira, lakini waamuzi wanaharibu mpira. Na inavyoonekana ni kwamba Polisi Tanzania wanakuja na matokeo na maelekezo kabisa kwamba lazima wafanye nini, washinde. Umeona baada ya kutufunga goli, refa alikuwa anachezesha mpira. Lakini kabla ya hapo refa hayuko fair. Kwa hiyo ni jambo kwamba waamuzi wote wameharibu mchezo na mpira kwa mzuri kiujumla, mpira kwa mzuri.
Pengine nini hatua gani ambazo mtazichukua baada ya leo?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwa mpira wa Tanzania, hata uchukue hatua yoyote ama utakachochukua action. Kwa sababu kumbuka sisi tumechezewa fujo, tumefanyiwa fujo kwenye viwanja vya nje. Mpaka sasa ninavyokuambia tumetoka Geita, lakini hakuna action iliyochukuliwa. Hapo tutachukua maamuzi gani?
Tunashukuru tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Mchezo ulikuwa ni mgumu, vuta ni kuvute, lakini tunashukuru vijana wetu waliweza kutulia, kupambana na kupata pointi tatu muhimu, kwa sababu asilimia kubwa ulikuwa ni mechi ya kiubabe ambapo kiufundi ilikuwa ni mdogo, kwa sababu wapinzani wetu walikuja kwa lengo moja tu. Ya, sasa kwa hiyo at least nashukuru vijana wangu wameweza kupambana na kupata pointi tatu muhimu, ndio swala la muhimu.
Pengine matokeo haya sasa yanaweka katika nafasi gani timu yako?
Bado niko kwenye nafasi ya pili tukiwa tumezidiwa na Geita pointi moja. Kwa hiyo tutapambana mpaka dakika za mwisho tuweze kuona nini ambacho kitatokea. Na sisi kila game kwetu ni finali.
Walichokifanya kwa Arusha ndio imekuja kufanya Tabora, wanatumia jeshi lao kuja kuharibu mpira.
Polisi Tanzania imeondoka kifua mbele katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ikiwa na pointi tatu muhimu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Asante Juma Kapipi. Hivi kuna vurugu zote tumeziona pale, ama polisi walikuwa wanalinda amani?
kiukweli ulinzi ulikuwa mkubwa, sio vurugu. Kwa sababu vurugu za uwanjani polisi hawakuingia.
Ndio.
Hakuonekana mtu yoyote kufanyiwa vurugu na polisi.
Ndio.
Yaani hakuna mtu ambaye polisi walimgasi, hakuna.
Ndio.
Isipokuwa ulinzi ulioshushwa ulikuwa wa maana. Sasa Bonge tunamjua tangu mwaka juzi, mwaka jana tunamuonaga mambo yake, hata kama kuna kamera huwa haogopi. Sasa kwa jana alafu watu wamekula kofia nyekundu kidogo, yeye mwenyewe unaona amekubali, Bonge mwenyewe kapoa.
Bonge kapoa.
Analalamika kwa nini ulinzi umeenda, umekuja askari.
Kwa nini ulinzi umekuwa mkubwa? Kwa mara ya kwanza timu inalalamika ulinzi mkubwa.
Kuna kosa wa polisi wakiwa wengi uwanjani?
Hamna tatizo.
Si mimi sidhani yani
Wewe kama sio mhalifu unaogopa nini? Alafu nyinyi ni kikosi pia cha jeshi, unajua eh? Rhino ni kikosi cha jeshi.
Ndio.
Na wale ni askari, hawagombani na hawajagombana. Hakuna vita yoyote ya polisi pale kuwashambulia labda mashabiki wa Rhino, hakuna. Idadi ndio imewatisha wao.
Au kwa hiyo wamejitia tu uoga wenyewe, yani wamejiogopesha wenyewe.
Wamejiingiza uoga. Kwa sababu katika viwanja ambavyo vinaongoza kwa kuripotiwa matukio ya vurugu ni Ali Hassan Mwinyi. Hata CEO wa Arusha United ambao wamejiondoa wale, ile manundunundu picha tulizoona, mafimbo, viboko kama vinapelekwa shule ile kwenye school baraza, ni Ali Hassan Mwinyi.
Kwenye michezo ambayo inafanyika kwenye uwanja ambao wenyewe ni wenyeji. Sasa ulinzi umekuwa mkubwa tena imekuwa tatizo. Hata mchezo wa leo walocheza Mgambo na Dodoma.
Dodoma FC.
Polisi labda kwa sababu taarifa hizi jana zilisambaa, walikuwa wengi, wakaamua ku withdraw, wakakaa pembeni. Watu wakaanza kulalamika kwenye magrupu kwamba mbona leo polisi hamna sijui na nini. Kipindi cha pili polisi wakaenda. Mbona tena mmerudi? Sasa hamna jema, hamna jema.
Hayo ndio ya ligi daraja la kwanza. Hebu sasa tukatazame matokeo kwa jumla ya kundi B. Alafu tuone nani yuko wapi. Mgambo Shooting amefungwa leo na Dodoma FC, lakini Rhino alipotea Boma FC dhidi ya Green Warriors. Arusha FC bana akajiokotea Mashujaa FC. Arusha anaweza akachomoka kule chini alipo.
Amesogea mpaka nafasi ya 3 kutoka chini, kwa maana nafasi ya 10. Kwa hiyo huku chini naye kawaacha wenzake wawili, amewaacha kidogo.
Vita mpya naiona ya Polisi Tanzania sasa na Geita Gold. Mwanzoni ilikuwa Polisi Tanzania Arusha, ilikuwa ni Geita Arusha, ikaja Geita Pamba, ikaja Geita Rhino, sasa ni Geita Polisi Tanzania.
Pamba. Polisi. Alama moja tu.
Ya ni kwanza mimi nawapongeza polisi kwa sababu wametoka katika sifuri wamekwenda katika kuwa mashujaa, kwa sababu mpaka kufika hapo walipo wamepambana sana. Unajua alifika kipindi cha katikati polisi haikuwa inapigiwa hesabu hata kucheza zile mechi za mtoano playoff, yani kuingia katika nafasi mbili za juu na timu ambazo zinaonekana kabisa moja kwa moja zitakuja kugombea nafasi ilikuwa ni Geita, Rhino pamoja na Arusha United, lakini walijitazama makosa yao, madhaifu yao yalikuwa ni nini, wakaamua kujenga, walifanya mabadiliko ya benchi la ufundi, kitu ambacho kimewasaidia, na tunaona sasa hivi Mwalimu Makata, unajua Mwalimu Makata siku zote ni mwalimu wa matokeo zaidi.
Ndio.
Si mwalimu ambaye anahusudu sana mbinu, ni mwalimu yani si yani kwanza nimuombe radhi kwa hilo. Ni mwalimu ambaye mbinu zake ni za kujali zaidi matokeo, si kucheza soka zuri. Yani kwake matokeo ni kitu cha kwanza, alafu soka ni baadaye.
Mourinho style.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye walikuwa aina mwalimu anayemhitaji, ameingia, ameweza kuwajenga kisaikolojia wachezaji wa Polisi Tanzania, na wao wenyewe wameweza kufanya kile ambacho wanakitegemea. Tumeona Polisi inapata matokeo lakini kwa ugumu, kwa sababu ukiangalia aina ya ushindi wanaopata ni goli 1-1 ama 2-1.
Yep.
Kwa hiyo inatoa ishara kwamba aina mwalimu aliyempata ni mwalimu wa matokeo zaidi, na kweli wanakifanyia kazi kile ambacho mwalimu anakiamini. Kwa hiyo ni kitu cha kuwapongeza
Kwa kuongezea hapo kwa Polisi. Polisi sasa wamepitwa alama moja na anaongoza ligi, lakini unaangalia Polisi ameshinda mechi zipi? Ameshinda dhidi ya Arusha United.
Ndio.
Amekwenda kushinda dhidi
Rhino.
Ya Rhino.
ya Rhino. Ambao Arusha United na Rhino ndo kuna kipindi walikuwa wapinzani wa Geita.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale wapinzani wa Geita yeye ameanza kuwadhibiti wale.
Na Geita mwenyewe alifungwa nadhani na
Alifungwa.
Kwa hiyo unaona kwamba anashinda michezo ambayo ni timu ambazo wanagombana nao. Kwa hiyo anashinda michezo muhimu.
Ndio.
Na kwa hiyo katika hii michezo minne iliyobaki chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo wanapambana Polisi.
Haya, hilo ni kundi B na ndo kundi gumu kweli kweli, ambapo mpaka sasa mustakabali wake bado haujaamuliwa, na tuseme tu kwamba kama kuna kundi ambalo TFF wanapaswa kulitolea macho zaidi, kuongeza zaidi wale watathmini wa mchezo, basi ni kundi hili, na hasa ukanda huu tunafahamu matukio yake msimu ule nini kilichotokea.
Ni hili. Kabisa.
Kwa hiyo tutoe rai tu kwamba kuzuia yasitokee hayo, basi jicho la TFF lianze mapema, na huo ndio msimamo sasa. Geita Gold 36, Polisi Tanzania 35, Pamba 32, Boma 32, na hapo ndipo ambapo unaona kwamba kundi hili bado halijafahamika.
Na Arusha United ndio amepotea kwenye hizi michezo mechi tatu. Yaani amepoteza alama 9 kwenye mechi tatu ambazo ingesababisha yeye na alama 37.
Yes.
Yeye ndo angeongoza. Kwa kapoteza mfululizo, kapoteza na Transcamp Chamazi, akapoteza na Polisi Ushirika, kaenda kupoteza tena na Pamba.
Ne.
Kwa kapoteza pointi 9 ambazo yeye ndo angekuwa kileleni pale. Naona kidogo ndio hiyo kidogo imevuruga vuruga mipango.
Hilo ni kundi B, na sasa hebu tugeukie kundi A. Kundi A, no. Bado hatujaangalia wa chini huko wa kundi B.
Wa chini
Yes, nimeona Rhino nafasi ya 7, ukisikia poromoko ndo hilo.
kabisa Rhino wameporomoka sana. Kutoka nafasi ya pili
Kutoka kwenye kuania kupanda ligi kuu hadi nafasi ya 7, hali ni tete kweli kweli.
lakini hata Transcamp, ukiangalia Transcamp
Wao pamoja
Transcamp, yes.
wakati ligi inaanza ni walikuwa wako juu katika zile timu 4 za juu, lakini sasa hivi wako nafasi ya pili kutoka mkiani.
Wako juu, wameshuka sasa. Sasa hivi nafasi ya 11. Kikweli Transcamp walianza vizuri kuliko hata Arusha FC. Arusha FC mechi za mwanzo walikuwa wanatoka sare ugenini. Ikategemea wakirudi nyumbani watashinda, wakaanza kufungwa, wakapotea. Lakini sasa wameanza kukimbia.
Unaona, japo wameachana alama moja tu na Transcamp, lakini wameanza
Mgambo Shooting nadhani tunaweza tukaanza kumwimbia Buriani, eh? Wimbo wa Buriani, parapanda limelia.
kwa sababu Mgambo ili awashuke watu wawili anatakiwa kwanza apate alama 10 alingane na Arusha FC.
Pointi 9.
Alama 11 ndo atakuwa yeye safe. Sasa alama 11 hiyo ni michezo minne, kwa hiyo ashinde mechi zote 4 zilizobaki.
Ndio.
Sasa hiyo ni story nyingine.
Shughuli imeisha. Dodoma FC na yeye licha ya kufanya mabadiliko lakini bado hali ni tete. Charles Abel.
Lakini amejikongoja, yani watu wapongeze kwa hilo, kwa sababu ukiangalia pengo kati yake na mtu ambaye wa mwisho hapa katikati ilikuwa ni tofauti ya pointi 5 ama 4, lakini sasa unaona wamejaribu kuongeza ni pointi almost 12.
Ndio.
Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi chake, na leo wameshinda uwanja mgumu wa Hassan Mwinyi dhidi ya Mgambo Shooting.
Ugenini, uwanja mgumu,
Kwa hiyo inaonekana taratibu Dodoma wanaanza kidogo kurudi dakika za mwisho wanaanza
japo jua ndo linazama,
Jua linazama.
japo jua linazama.
Haya, muda wa kufuturu huo tena. Haya, twende kwenye ligi kundi A. Namungo ameshikwa shati na kibonde. Yaani ukisikia maiti imng'ang'ania muoshaji, basi ndio kile ambacho kimetokea Jumamosi katika uwanja wa Mkwakwani, Namungo akifungwa goli 2-1 dhidi ya Dar City. Charles Abel, ulitarajia haya matokeo? Maana mechi hii ilikuwa ni mechi hii inayofuatia Namungo apande daraja.
watu wanapanda,
Kiukweli sikuyatarajia na ni matokeo ya kushtua, na sio mimi tu, nadhani wote ambao wanafuatilia ligi daraja la kwanza wameshtua, kwa sababu Dar City wamekuwa wana matokeo mazuri na ukiangalia Namungo wamekuwa katika fomu nzuri, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona hadi half time Dar City anaongoza na akaja na kwa muda na akaweza kulinda matokeo yake akamfunga timu kama Namungo. Ninachokiona ni kwamba pengine Namungo walijiamini kupitiliza, hali ya kujiamini kupitiliza kwamba tunakwenda kukutana na timu dhaifu, tutapata matokeo ambayo yanatokea katika nafasi kubwa ya kupanda.
Yeah.
Yaani akili ya Namungo ilikuwa inaanza kuwaza sherehe za ubingwa za kupanda ligi kuu kabla hajahitimisha ile kitu kazi ambayo iko mbele yao. Kwa hiyo pengine matokeo haya sasa yanaweza akawashtua Namungo, wakaanza kujipanga kwamba unakwambia usianze kuchagua jina kabla mtoto hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Lakini hiki ninachokiona ambacho kimewaangusha ni hali ya kujiamini kupitiliza.
unakoka moto kabla hujaua ndege.
Lakini pia unajua wakati mwingine ligi inapokuwa inasimama kwa kipindi fulani inaweza ikawa na faida au hasara kwa timu.
Ndio.
Yeah.
Bana, ninachokiona mimi kwa Namungo ni kwamba walikoka moto hawajaua ndege. Unajua ukienda kuinda na manati yako unabidi uue kwanza ndege ndio kwa sawa. Kakoka moto wakatua mbwewe, unajua zile gololi zinaitwa mbwewe. Wakaweka kwenye kipago chao, wanaanza kutafuta ndege wakakosa, kuna kuni zimeondoka. Kwa sababu kuna taarifa tulizopata mapema ni kwamba kuna mabasi kadhaa yalitoka kwenda kule kwenda kushangilia. Yaani walishaanza kusafirisha mashabiki mkoani. Kwa walishajiandaa kushangilia kabla.
Yeah.
Hiyo kidogo iliondoa mchezoni. Alafu walishashinda kabla mchezo hujafanyika. Hilo nalo lilikuwa ni kosa lingine na watu walikuwa wako nyumbani alafu kule
Ndio. Na kama wataendelea na sherehe hizo basi wanaweza kashangaa mbia kwanza nazidi kumsogelea.
taratibu watu wanapanda kwa sababu usidharau mchezo.
Ndio.
Shinda, ukishinda shangilia, haina shida. Lakini usishangilie kabla hujashinda.
Haya, hayo ndio ya kundi A ligi daraja la kwanza. Endapo Namungo angeshinda mchezo huo na mechi inayofuata basi ingemweka katika nafasi nzuri, lakini kuzuia kwake kunamweka katika wakati mgumu hasa wa kuchelewa kupanda ligi kuu. Ana dalili ya kupanda, lakini kuna uwezekano wa kuchelewa kama atafanya sherehe kabla ya mipango haijakaa sawa. Basi kufikia hapo nafikia tamati dakika 90 kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ali, wachambuzi wangu ni Pascal Kabombe pamoja na Charles Abel. Awali nilikuwa na Thobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge.